Yes, na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tupo katika matangazo ya moja kwa moja Alhamisi ya tarehe 31 tukiwa ukumbini hapa katika Huduma ya Ukombozi, ikiwa leo ni Alhamisi, siku ya kuonana na nabii kwa mtu mmoja mmoja. Huduma ya Ukombozi TV tuko hapa katika kuzungumza na kupiga story na watu mbalimbali ambao wanafika hapa kuzungumza nao matendo makuu waliotendewa pindi tu walipoijua Huduma ya Ukombozi ama walipokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio. Mimi naitwa Imani Michael, aliyeko nyuma ya kamera anaitwa MC Tony. Niko hapa na brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo brother, pengine unaitwa nani, kutokea wapi bro?
Naitwa Emmanuel, natokea Tengeru.
Emmanuel kutokea Tengeru. Leo ni mara yako ya ngapi kufika hudumani?
Ni mara ya pili.
Ni mara ya pili kufika hudumani, na hebu unaweza tukamwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa wakati huu mabadiliko ambayo umeyaona katika maisha yako katika upande wowote pindi tu ulipoanza kuja na kuhudhuria Huduma ya Ukombozi.
Mabadiliko yapo, maana hata nilipokutana na mtumishi mara ya kwanza alitabiri mambo ambayo ni kweli yapo ndani yangu, na ni kwamba mpaka sasa hivi naendelea na maombi kuona kwamba Mungu anaweza kufanya lolote wakati wowote katika maisha yangu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pindi tu ulipokutana na nabii akakutolea unabii moja kwa moja wa maisha yako na kila kitu kilikuwa ni kweli, na unatamani sasa kuendelea kuona kwamba unaendelea na maombi na pia unaendelea kuhudhuria Huduma ya Ukombozi ili kuona mabadiliko na kuvuka katika pande ambayo ulikuwa unatamani kuvuka. Pengine sasa unaweza ukatueleza tu ukatupa storia yako ama mkasa wote ambao ulikutokea na unatamani sasa pindi ulipofika tu katika Huduma ya Ukombozi mambo yawe shwari kuu.
Nimekutana na mambo mengi hasa changamoto za kimaisha, kibiashara, kiuchumi, ndio. Na yote hayo mtumishi aliniambia, na ndio nimeona tena niendelee na maombi ili Mungu aendelee kunifungua.
Ndio.
Japo kuna baadhi ya mambo ambayo naona tayari nimeanza kufunguliwa, na nimeona niendelee na maombi ili nizidi kufunguliwa.
Ndio. Uzidi kufunguliwa zaidi.
Ndio.
Na wakati fulani nafikiri tulikuwa na Mbala kule kwenye kongamano la Operation Komboa Familia sehemu ya pili. Tuliona pia ukitoa mtumishi wa Mungu akitoa unabii juu yako, lakini pia ukaamua kueleza ukweli kwamba ulikuwa ni mtu ambaye unajiweza, ni mtu ambaye ulikuwa una usafiri wako, lakini ikatokea tu kuna shetani amekuja amekupiga, mambo yakaanza kuvurugika. Unaweza ukatupa story kidogo kwamba ilikuwaje kutokea ulipoanza kufanikiwa mambo yakawa mazuri, lakini baadaye ukashangaa shetani amekuingilia katikati na mambo kuanza kuharibika.
Ni kweli kabisa, nilikuwa nina maisha mazuri, nina usafiri, nina biashara kubwa, lakini miaka ya nyuma kidogo biashara ile ikaanza kuyumba, ikaanza kushuka, ndio.
Ndio.
Mpaka leo hii bado haijakaa sawa, lakini naamini Mungu atanifanikisha tu, mambo yatarudi tena kuwa mapya.
Kwa hiyo ndio.
Na ni kweli nina usafiri, nilifika mahali nikawa na usafiri, ninao. Nilifika mahali nikakata tamaa hata kutamani kuiuza gari yangu, lakini naamini Mungu ataniwezesha na hiyo gari sitaiuza na maisha yatabadilika na kuwa mapya kabisa kabisa, na ninaamini.
Kabisa kabisa. Asante sana, mimi nikushukuru sana, tukwambie kwamba pia karibu Huduma ya Ukombozi, lakini pia tukutakie kila laheri unapokwenda kuonana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio. Naamini kwamba kwa yale yote ambayo utakwenda kumweleza, kwa imani yako kubwa ambayo utakuwa umeibeba, hakika utakwenda kuona mabadiliko na utakwenda kumwona Mungu katika maisha yako.
Amin.
Asante sana brother. Naam, hivi ndivyo ambavyo na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na tupo katika matangazo ya moja kwa moja na tupo ukumbini. Kumbuka leo ni Alhamisi, ni siku ya kuonana na muonaji, siku ya kuonana na nabii, na watu wamefika kwa ajili ya kuonana na nabii, kueleza matatizo yao na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio kuweza kuwaombea na kutatua matatizo yao. Na tupo hapa katika matangazo ya moja kwa moja, niko hapa na wakina mama ambao nitazungumza nao, watatueleza mambo mengi sana, kama ndo mara yao ya kwanza kufika hapa, walifikaje, lakini pia watatuambia waliwahi kufunguliwa, kama si mara ya kwanza waliwahi kufunguliwa katika mambo yapi na yapi. Na kulia habari kwa majina unaitwa nani? Stella Mtui. Unatokea wapi Stella hapa Arusha? Hebu tuambie ni mara yako ya ngapi kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi?
Mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza. Na hebu tupe ka story kidogo, ilikuwaje ukafika? Kwa sababu hapa ni maji ya chai, unatokea Shangarai kidogo kuna kilomita kadhaa. Ilikuwaje ukafika? Pengine ulitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, uliambiwa na mtu ama ilikuwa vipi? Hebu tupe ka story kidogo.
Leo Kwenda kumtembelea ndugu yangu Mtengero.
Ndio. Sauti kidogo.
Akawa anasema anataka kwenda kwenye maombi. Nikamwambia kwenye maombi wapi? Akasema sehemu fulani. Nikamwambia basi ngoja na mimi niahirishe safari zangu tujumuike pamoja tupate maombi.
Okay, kwa hiyo ulikuwa na safari zako kabisa, lakini ulipokutana naye akakwambia kwamba anakuja huku.
Ndio.
Na pengine sasa ndo uko kwenye process ya kwenda kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lakio. Pengine ulitamani ufunguliwe katika eneo lipi hasa, ndoa, biashara, ama eneo lipi ambalo unatamani kwamba umekanyaga ardhi ya huduma ya ukombozi na unatamani ukaone mabadiliko katika eneo hilo?
Nilikuwa natamani nione mabadiliko kwenye familia yangu, pia kwenye biashara yangu, na pia watoto wangu pia wafunguliwe.
Ndio. Wafunguliwe. Amina, na nikwambie tu kwa imani yako imekuwa sasa.
Amina, amina.
Amina. Asante sana mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja na ni mahojiano tukiwa ukumbini leo Alhamisi, nikizungumza na wakina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Nami.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Rosiana Godfrey.
Rosiana, tafadhali tunaomba ongeze sauti kidogo. Kutokea wapi Rosiana?
Na nimetokea Moshi ila nimekuja Arusha kwa ajili ya kumtembelea binamu yangu. Nilivyokuwa pale kwa binamu yangu akaniambia kuna maombezi na alikuwa namba baadaye. Kukawa na watu wengi ila baada ya muda kusikia atarudi, kwa hiyo nikamwambia naweza kuongozana na wewe, akaniambia okay.
Kwa hiyo wewe ulikuja kama kumsalimia binamu yako, lakini mara baada ya kuambia kwamba anaenda sehemu maombi ukavutika kufika pia na wewe.
Ndio alivyonihadithia kwamba watu wanafunguliwa, nikavutiwa.
Pengine sasa unaenda Moshi, utakutana na mtumishi wa Mungu atakufungua, na utakapofunguliwa kuona sasa mambo yako yanaenda vizuri, yamekuwa shwari kuu, utakuwa unafunga safari kuja kutoka Moshi kuja Arusha ibadani?
Siwezi kusema ndio kwa sababu Moshi pia nimekuja kutembea, mimi nimetokea Italy. Kwa hiyo kama kuna kipindi nadhani nitakuwa ninakifuatilia, maana nikisema na kutoka Italy kuja hapa kwa mimi
Itakuwa ngumu. Kwa hiyo unatokea Italy umekuja Moshi na ukaja kuona kutembelea ndugu zako, lakini sasa hatimaye umekuja mpaka hapa Ukombozi. Kwa hiyo tuseme kwamba umetoka Italy umekuja hapa Ukombozi, si ndio? Pengine kwa sababu umesema kwamba utakuwa unakaa mbali na vitu vingine kama hivyo, lakini tunakukaribisha kupitia YouTube. Unaweza ukaingia tu ukaandika Huduma ya Ukombozi, utasubscribe pale, na kila ambapo utakapokuwa tunaweka video zetu tunapokuwa live utakuwa unatupata vizuri kutokea Italia.
Okay, asante sana.
Karibu sana. Haya, asante.